Habari marafiki na ndugu na jamaa, mimi naitwa DOCTOR. CLAUDIUS HAULE LIGENDAYIKA, ni phytotherapist. Phyto means plants, therapy means cure. Yaani Kiswahili nasema phyto maana yake mimea, therapy maana yake uponyaji. Kwa hiyo phytotherapist ni daktari anayeponyesha magonjwa kwa kupitia kemikali za mimea. Kwa hiyo basi, leo tunazungumzia maana ya sayansi ya lishe na uratibu wake wa tiba lishe. Sayansi ya lishe ni sayansi inayowezesha uratibu wa virutubisho vya vyakula ili viweze kusababisha matokeo chanya kwenye utendaji wa mwili wa binadamu kifiziolojia na kwenye ujenzi wa muundo wa mwili wa binadamu kianatomia unaofaa kwa afya bora ya uhai wa binadamu. Tunapojadili kuhusu sayansi hii ya tiba lishe, maana yake ni sayansi inayowezesha uratibu wa virutubisho vya vyakula ili viweze kusababisha matokeo chanya ya kukinga na kuponyesha magonjwa mbalimbali ya kuambukizwa na yale ya ukiukwaji wa maumbile, yaani yaliyosababishwa kwa kutokana na ukiukwaji wa lishe. Mfano kama vile kisukari, high blood pressure, yani BP, yani kwa Kiswahili tunasema shinikizo la damu, pia heart attack, yani Kiswahili tunasema shinikizo la moyo, magonjwa kama vile gout, vidonda vya tumbo, pamoja na ulemavu wa viungo vya ndani vya mwili kama vile ini, figo, kongosho, moyo na viungo vingine mbalimbali vilivyoko ndani ya mwili. Hivyo basi, uponyaji wa kutumia tiba lishe unazingatia hasa vyakula vile vyenye vitamin na madini. Vyakula visivyokuwa na vitamin na madini haviwezi kuwa tiba lishe, kwa sababu kiwango kikubwa cha tiba lishe kinafanyika na vitamin na madini. Madini yanageuka kuwa yakireact, yani yakicharuka kwenye oxygen ndani ya yakicharuka ndani ya vimiminika, kwa mfano kama vimiminika vya maji na baadhi ya vimiminika vya vinywaji vingine mbalimbali hugeuka kuwa alkaline. Kwa hiyo hii ndio sababu vyakula vya mimea kugeuka kuwa tiba lishe, kwa sababu inamiliki madini ambayo yanageuka kuwa alkali. Hii hoja ya kwanza. Hoja ya pili ni kwamba mimea mingi ina vitamin ambazo ziko zile vitamin za acid na alkali. Sasa hizi vitamin ndizo zinazowezesha kufanya tiba ndani ya mwili wa binadamu akiwa na mwenye magonjwa mbalimbali. Sasa basi, magonjwa yanayotibika kwa muda mfupi ni yale magonjwa ya maambukizi. Magonjwa ya maambukizi mfano labda malaria, corona kama tunavyoisikia inapewa tiba lishe ya tangawizi, kitunguu swaumu, limau pamoja na pilipili kichaa. Ukichanganya unakuta ndani ya muda mfupi, ndani ya wiki au ndani ya siku 4, kutegemea na mwili wa binadamu alivyorithishwa kutoka kwenye kizazi chake, unakuta anapona ndani ya muda mfupi. Lakini kwa magonjwa yale ya muda mrefu Yani ya magonjwa yanayosababishwa na ukiukwaji wa lishe kwa muda mrefu hayawezi kutoka kwa muda mfupi, kwa sababu yanapaswa nayo yatumiwe sheria ile ile ambayo inaondoa, inamung'unya. Yani kwa mfano mtu ana cholesterol au na lipids, kwa hiyo haiwezi kuondoa lipids kwa muda mfupi, kwa sababu lipids inajengwa na lipids na cholesterol inajengwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo napo inapaswa itumike sheria ya kuondoa haya mafuta kwa muda uliopangwa. Sasa basi, kwa sababu lipids na cholesterol inajengwa katika mfumo wa umeme wa kibiolojia, pia unapaswa itumike teknolojia ya umeme wa kibiolojia ulioratibiwa katika mfumo wa pH level ambayo itaingia ndani ya mwili wa binadamu na kuondoa matatizo haya ya ukiukwaji wa maumbile, yaani mtu ni ana uzito wa kupindukia. Kwa hiyo unapaswa ule uratibu kwenye pH level yake uweze kuondoa taratibu kwa kufuata kiwango kinachostahili kiingie kwa binadamu. Yaani huwezi kumuingizia binadamu strong base eti kwa lengo tu aweze kuondoa mafuta kwa haraka. Hiyo haitawezekana kwa sababu utaua mfumo wake wa chakula, yani kutoka kwenye mdomo mpaka kwenye kinyeo cha choo. Mfumo wa chakula hautaweza kukubali strong base, utakuwa umeuletea matatizo. Kwa hiyo kwa sababu asili automatically inakataa kuingiza strong acid na strong base, automatically hutaweza kuondoa uzito uliopindukia wa binadamu ndani ya mwili wake. Kwa hiyo kama huwezi kuondoa kwa kutumia strong base ambayo imekatazwa na mfumo wa chakula ambao ni ule wa mfereji wa virutubisho vinavyotiririka kutoka kwenye mdomo mpaka kwenye kinyeo cha choo ambacho kinakataa ni kiasilia kupokea strong base na strong acid ambayo tayari inaonekana ni sumu. Kwa hiyo mfumo huo kama unakataliwa kwa vyovyote, maana yake ni kwamba mwili wa binadamu umejiprogram automatically kwamba hauwezi ukaondoa uzito mkubwa kwa wakati wa muda mfupi. Hii maana yake kwamba utahitaji kiwango kile tu kinachotakiwa kuingia katika mfereji wa mfumo wa chakula, yaani alimentary canal, ambayo itaanza pH level kutoka 3 au 2 hasasa 2, kutoka 2.5 mpaka 10.5, ambayo inaweza mpaka 11.5 kama itaratibiwa katika mfumo wa dozi. Hivyo basi kutoka 2 mpaka 11.5 pH level, hapa utaweza kuratibu kile kinachoweza kuingia katika mfereji wa mfumo wa chakula. Sasa kama utaweza kuingiza kiwango hicho, ina maana kwamba kitaweza kuondoa hicho kiwango kitakachoingia kwenye pH level hiyo hapo, kitaweza kuondoa lipid na cholesterol kwa kiwango kilichopangwa kwa siku, kwa wiki na kwa mwezi. Na kwa kufuata formula hii imegundulika kwamba kipimo hii kutoka 2 mpaka 11.5 kina uwezo wa kuondoa kilo 5 ya binadamu kwa mwezi mmoja. Sasa basi, ikiwa vyakula na vyakula dawa, yani tiba lishe na hizi tiba za tiba lishe na tiba Na lishe ya kawaida ikiwa ziko ndani ya pH level hii hapa na haiwezi ikaondoa zaidi ya kilo 5, maana yake ni kwamba mtu akiwa overweight, yani uzito wa kupindukia, labda ana kilo 80 na uzito wake halisi wa body mass index inasema awe na kilo 65, maana yake hapa yeye ana kilo labda 85, maana yake zitakuwa zimeongezeka kilo 20. Sasa uweze kuondoa kilo 20 kwa mwezi mmoja, mwezi mmoja inakutaka uondoe kilo 5, na kama wewe una kilo hizi 20, maana na umeondoa tu kilo 5, maana utabakiwa na kilo 5 ambazo ni uzito kilo 15 ambazo ni uzito wa kupindukia. Sasa kama kilo 15 ni uzito wa kupindukia ndani ya mwezi mmoja zimeshindwa kuondoka, ina maana wewe bado utakuwa na kisukari. Kwa wale wagonjwa wanaougua kisukari. Kwa sababu ni nini wataendelea kuwa na kisukari? Kwa sababu cholesterol na lipid bado itageuka kuwa glycogen na kuwa glucose na kisha kuwa sukari kamili. Yaani glucose ni sukari kamili. Kwa hiyo ukisema kwamba unaweza kumponyesha mtu kisukari kwa mwezi mmoja ambayo ana kilo 85 na umeweza kuondoa tu kilo 5 kwa mwezi mmoja, utakuwa muongo, kwa sababu bado kilo 15 zitamsababishia mgonjwa wa kisukari kuwa na sukari hata kama akiepuka kula vyakula vya wanga na sukari, kwa sababu cholesterol na lipid itageuka kuwa glycogen na kutoka kwenye glycogen itageuka kuwa glucose, yaani sukari kamili. Kwa hiyo hakuna tiba ya kumponyesha mgonjwa wa kisukari ndani ya mwezi mmoja. Mtu yeyote anayejitangaza duniani, sio Tanzania tu na sio Afrika tu, hii ni worldwide, kwamba yeye ana uwezo wa kuponyesha kisukari ndani ya mwezi mmoja, huyu ni muongo na ni tapeli. Kwa hiyo naona kwenye mitandao ya kijamii watu wanasema kuna virutubisho ambavyo mtu ana kaboksi kamoja tu anaweza kuponyesha ugonjwa wa kisukari ndani ya muda mfupi. Huu ni utapeli na ni njia nyingine ya kutumia umaarufu wa mtu binafsi katika kupromote au kupaisha biashara ya watu wengine. Kitu hiki hakipaswi hakipaswi kukumbatia, hakipaswi kukikubali katika kijamii, kwa sababu formula ya kisayansi inakataa kwamba hakuna tiba lishe ambayo inaweza kuponyesha kisukari au kuponyesha high blood pressure au kuponyesha cholesterol ndani ya mwezi mmoja. Hiyo hakuna tiba lishe hiyo duniani kote. Hata wale wanaosema kwamba kuna uwezekano wa kuchanganya almond, walnut na bale, yani shairi, kutengeneza tiba lishe ikaweza kuleta uponyaji. Uponyaji unaoweza kufanya kwa tiba lishe kama hii ni yale magonjwa ya kuambukiza kama vile UTI, malaria, corona, lakini sio yale magonjwa ya ukiukaji wa maumbile ya binadamu. Yale magonjwa yanayosababishwa kwa ukiukaji wa lishe, yaani mtu ana cholesterol, mtu ana lipid, mtu ana uzito wa kupindukia ambao baadaye unamsababishia kuwa na kisukari. Hiyo ni hadithi ya uongo, hakuna lishe hiyo. Na hata hivyo mimi nilishafanya kuanza kufanya utafiti kwa miaka kadhaa kwamba nijaribu kutibu kisukari kwa miezi miwili, nilishindwa. Miezi miwili wengi walishindwa kupona kisukari, kwa sababu kwa wale kisukari kilichosababishwa na cholesterol na lipid hawakuweza kuondoa ile lipids na cholesterol ndani ya miezi miwili. Isipokuwa waliweza tu kupona wale ambao walipungukiwa na kiwango cha alkali mwilini ambacho kilishindwa kuvuta acid kuingiza ndani ya chembe hai, yaani DNA zao zilikosa bezi, yani alkali ya kutosha kuweza kutengeneza potential difference ya kuweza kuvuta acid yenye sukari, insulin na wanga viweze kuingia kwenye chembe hai ili iweze kuzalisha nishati. Kwa hiyo wale waliokuwa kisukari chao kimesababishwa kutokana na upungufu au ukosefu wa alkali ndani ya DNA zao waliweza, bahati yao, yani wachache wao waliweza kupona ndani ya miezi miwili. Lakini wale ambao walisababishwa kisukari chao kutokana na cholesterol na lipids hawakuweza kupona kisukari chao kwa muda wa miezi miwili. Sababu kubwa, hakuna uwezekano wa kuondoa kwa haraka kiwango cha mafuta kilichojaa ndani ya mwili wa binadamu. Hii ndio hoja halisi, ndio tunayoijadili hapa. Kwa hiyo si kweli walnut, almond na bale, yani shairi, ukiitengeneza hiki lishe yake iweze kuondoa lipids ndani ya wiki moja au ndani ya wiki mbili au ndani ya mwezi mmoja iweze kuondoa kilo 20, huo ni uongo. Sayansi inakataa, haipo hiyo kitu. Kwa hiyo basi, kwa wale ambao wanaamini wajaribu, na kwenye grupu langu la kisukari nimewaambia ili wathibitishe haya ninayoongea, wanunue hiyo lishe, wanywe kwa wiki moja, waone wanawezaje kuponya kisukari chao cha aina ya pili. Maana hapa tunazungumza kisukari cha aina ya pili. Kisukari cha aina ya kwanza hakiwezi vile vile kuponyeshwa na hii formula ya tibalishe, kwa sababu haiwezi kusema kwamba mtu genetic code yake imesha cut off, kongosho lake lisiweze kuzalisha insulin. Sasa umwambie eti hiyo lishe ndio iweze kuamsha kuzalisha insulin, haitaweza na haitakuja kutokea. Na hakuna dawa ya kuponyesha ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza zaidi ya kupigwa sindano ya insulin. Hiyo haipo hiyo dawa, na hakuna mbadala zaidi ya kumpa insulin injection, isipokuwa kama ana partial diabetes type 1, yani ana nusu kisukari aina ya kwanza, yani imekuja kutokea baadaye, kongosho lake linashindwa kuzalisha insulin ya kutosha. Hapo inaweza ikatumika njia ya kuamsha au kuliwezesha kongosho liweze kuzalisha zaidi, lakini sio lile ambalo limekufa kiasilia haliwezi kuzalisha kabisa, uliwezeshe wewe kuzalisha insulin. Hakuna hiyo formula, ni lazima apewe sindano ya insulin injection. Kwa hiyo huo ndio ukweli na huwezi kupingika. Vivyo hivyo kuna yale magonjwa ya ukiukaji wa maumbile ambayo yanabadilisha fiziolojia ya utendaji wa mwili. Hayo kwa mfano kama gout. Mimi gout na watibu wagonjwa wangu kwa miezi miwili. Ni wagonjwa wachache sana wanaoweza kuponya kwa mwezi mmoja. Hii wale wanaoponya kwa mwezi mmoja ni kutokana ni gout yao inaanza. Lakini gout ambayo ni chronic lazima atibiwe kwa miezi miwili. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo magonjwa mbalimbali ya ukiukaji wa maumbile kama vile vidonda vya tumbo, mimi naviponyesha kwa mwezi mmoja. Hiyo inawezekana, hii haijaleta changamoto. Lakini uweze kumtibu mgonjwa wa vidonda vya tumbo eti kwa wiki moja au kwa wiki mbili, haijawahi kutokea. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo Magonjwa yanayojitokeza taratibu kutokana na ukiukwaji wa lishe ambayo yanaleta matokeo hasi kwenye ujenzi mwili au yanaleta ukiukaji wa muundo wa mwili wa binadamu. Haya yanatokea kwa taratibu. Inapokuja kutokea kwamba mtu ana kisukari au ana high blood pressure au ana vidonda vya tumbo, huo ni mwendelezo uliojijenga kwa muda mrefu. Kwa hiyo ugonjwa wowote ulioingia ndani ya mwili wa binadamu ukiwa matokeo ya muda mrefu hauwezi ukaondoka ndani ya wiki moja, ndani ya wiki mbili, ndani ya wiki tatu. Ina muda maalum uliopangwa wa namna ya kuondoa huo ugonjwa kama njia ya uponyaji. Huo ndio ukweli. Nawashukuru sana, nadhani mpaka hapo mmenielewa. Asanteni sana.